Sasa siku ya Jumamosi kulikuwa hakuna umeme. Baadaye nilikuwa busy sana na laptop kwa sababu ilikuwa na charge. Lakini baadaye nikawa nimeiona gari nje imepaki muda mrefu. Na kwa sababu sasa dirisha langu, yani dirisha nikiliona gari maana yake lazima niangalie kwa ubavu. Sasa naambia watu wamepaki gari kwa sababu wakati wakipaki na waona. Kwa nikaona wale watu hawashuki. Kasema walikuwa na shida zao kwa sababu gari yenyewe ilikuwa na tinted. Waache. Ilikuwa kwenye saa 12 hivi. Saa 11, saa 12 jioni, mmoja hao watu alishuka akaja kauliza vocha, lakini sikumtilia maanani, unajua bado sikuwa sijui chochote. Akasema nipe vocha Halotel, nikamwambia siuzagi vocha, afu nilikuwa busy kwenye simu na chat kwenye simu, kwa hiyo sikumtilia maanani. Lakini alivyokuwa anatoka na kurudi kwenye ile gari nikawa na wasiwasi fulani. Kuna roho ikanituma niondoke nirudi nyumbani. Natoka. Sasa ile natoka nafika mlangoni tu, wakaja watu watatu kutoka kwenye lile gari. Mmoja akasimama kulia kwangu, mwingine kushoto kwangu, mwingine katikati. Mimi nikaegemea ukuta. Akasema, "Aisee, sisi ni askari tunahitaji kuondoka na wewe." Nikamwambia askari? Ndio. Nikamwambia okay, sina shida, naomba ID. Ambia ID ya nini? Nikamwambia hapana, ni utaratibu, mimi sio mara ya kwanza kukamatwa. Wewe ni askari, kwanza kwangu ni mgeni. Sikatazi askari wageni kuja kunikamata, lakini unakuja hata kama umetoka mkoa mwingine, umetoka sehemu wapi, ufungie ukaenda kukamata wahalifu. Unakuja, lakini lazima uwe na askari wenyeji. Askari wenyeji, mimi hapa miongoni mwenu wote sioni askari mwenyeji. La pili siwafahamu, sijawahi kuwaona. Alafu nataka mimi nikuamini useme ni askari. Kwani mimi nimeanza kushtakiwa leo, kamatwa leo? Kituoni napigiwaga hata simu naenda. Umeona? Sasa wakawa na nisogelea. Umeona? Nikamwambia hapana, msinisogelee. Nikashaona hapo kuna dalili fulani hivi ambayo sijazielewa. Cha kwanza nirudi ndani, nikawa na rudi kinyume nyume, nirudi ndani niweke begi. Umeona? Yule wa kwanza akamwambia kamata kwanza begi na simu, ndio vitu vya muhimu. Umeona? Kwa mimi nikawa na move sasa, nirudishe begi, mmoja akanitime. Akashika begi. Kwa nikaanza kuvutana na begi, nikaanza kupiga kelele sasa ili watu wakusanyike kwa sababu ilikuwa tayari kagiza kameanza. Umeona? Na nilikuwa napiga kelele kwa sababu kutoka pale kwangu mpaka polisi ni mita 600. Kutoka pale mpaka benki NMB ni mita 10, kuna askari pale. Umeona? Kwa hiyo sasa nikaanza kupiga kelele kwa nguvu kwamba wananiua, naomba msaada, wananiua. Wengine wakawa wananifumba mdomo. Kwa hiyo akinifumba mdomo na ng'ata, lengo langu sauti yangu ifike mbali, kukusanya watu. Na huku nikawa nawaita mdogo wa kazi hapa anayefanya naye kazi alikuwa nje ya pale pale, alikuwa pale pale kibandani kwa nje kidogo. Na waita na wale majirani zangu, ambia njoni huku, njoni huku. Wakaongezeka watu wengine, wakati wameshaninyang'anya begi sasa na simu, wakaingia nazo kwenye gari. Wakaongezeka watu wengine, ikawa jumla 6. Kwa ile kuonyesha dalili ya watu kusogea, mmoja alikuwa ameshika bastola akakaa, yani akaweka kama kuwalinda hawa dhidi ya watu wengine wanaokuja. Kwa watu inabidi waogope, wakae mbali. Watu walikuwepo, watu wakakaa mbali kwa sababu waliogopa sana. Ugomvi ni wa nini? Mimi nakaa hapa karibu na polisi. Kwa hao kwa vyovyote hawa sidhani kama ni askari polisi. Muona hawa watakuwa wametumwa wanijeruhi au waniue. Kwa hiyo hapa mimi nipambane kuokoa maisha yangu. Aidha waniuili hapa hapa, wanifanye hapa hapa. Kwa hiyo wakaanza kunipiga huku na nani hapo ofisini nimeshikilia chuma cha mlango, wavuta, baadaye walinizidi, wanipeleka kwenye gari, bado na fight kupigania maisha yangu. Umeona, tumefika kwenye gari, yule mwingine anamwambia mwenzake fungua milango, fungua milango. Fika kwenye milango wakinipakiza hivi na kanyaga nini mpaka wakanipakiza kule nyuma. Bado nakaa na fight kwa sababu yani naendelea kupiga kelele. Mwingine anakaa anajaribu kunifumba mdomo nisiendelee kupiga kelele huku gari inatembea, mwingine anambia funga buti. Kana kimbia funge buti. Anza kuchukua chupa za bia wananipiga nazo huku. Nilivimba sana. Yaani hiki kipigo chote ni cha siku ya kwanza. Pigwa baadaye nikavimba, japo nilikuwa sijioni lakini naona macho yameanza kuwa madogo, anaona kwa mbali. Na mmoja akawa anasema haya tumemuua.
Tumeshamuua tayari. Umeona? Na wakati huo alikuwa anataka nifunge kitambaa na sute mdomoni. Ndio hicho ambacho mimi nilikuwa na fight nikitoe wasinifunge. Kwa mwisho walivyonigonga sana, kwa sababu nilivuliwa vile viatu vyangu, nilivaa suti. Walivua kile kiatu, viatu vyangu vile, nikawa napigwa humu kwenye masikio. Napigwa na viatu vyangu kichwani pamoja na chupa zile za bia. Umeona? Kwa mwisho wa siku nikapoteza fahamu. Yaani kile kipigo kilivyozidi nikapoteza fahamu na sikujua niko wapi na nini. Na nimekuja kupata fahamu niko huku ambako nimesikia nimeokotwa. Kwa sababu nilipokuwa napata fahamu bado sikujitambua vizuri. Kwa sababu nikahisi kama nimelala. Yaani kwanza sijakumbuka nini kinaendelea. Baadaye nilipojaribu kama kujigeuza nikahisi nimechoma kwenye manyasi. Yaani kama miba inanichoma. Kwa hiyo kila nikishika hivi naona kama nashika majani au miba inanichoma. Kwa hiyo nikagundua hapa ni porini. Kwa hiyo nikatoa ile sutepu, yaani kwanza nikaangalia labda mazingira hapa karibu kama kuna watu. Kwa hiyo nikawa na jaribu kama kutoa sutepu au kutoa kitu gani, naambia mtu atapiga kelele kwamba acha kutoa hiyo. Nilivyoona kuna ukimya, kwa hiyo nikajua huenda niko mwenyewe. Kwa hiyo nilivyotoa hivi, nikaangalia hivi sikuona mtu yoyote. Sikuona mtu yoyote. Kwa sasa nikawa naanza nikakaa kwa sababu nikawa sijui niko wapi. Naanza kutafuta location kwamba sasa niko wapi, hapa ni wapi. Baadaye nikaanza kusikilia mingurumo kama magari. Kwa kule kwenye mingurumo nikawa nasogea. Sababu sasa nilikuwa sina nguvu. Umeona, kwa naweza kusimama na pesuka natembea mpaka hapo, mara macho yanakosa nguvu ya kuona, nakaa natambaa mpaka nikafika barabarani. Kufika barabarani nikaanza kuomba msaada. Nimelala hivi naomba msaada na please madogo yananipita. Yananipita yote. Na kakamaa nasimama nasogea hata barabarani kabisa, mtu anakwepesha ananiwashia taa anakwepa gari yake. Naweka. Bahati nzuri akawa anapita bodaboda mmoja, na nilimplizi sana, nimuomba sana sana, nikanyosha kwa muda mrefu. Haitaka apitiliza akaenda kugeuzia mbele. Ndo akarudi akaniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Mdude. Umeona? Akasema sikufahamu wa wapi. Nikamwambia mimi natoka Mbozi, ndo nyumbani mkoa wa Songwe. Nilitekwa, nimetupwa huku sijui niko wapi. Nikaambia huku huko Inyala. Sasa mimi Inyala sikumsikiliza vizuri, nifikia anasema yuko Manyara. Kwa hiyo nikamuomba, nikamwambia bana please, naomba msaada wa mambo mawili, wewe nisaidie uweze kunifikisha popote, aidha kituo cha polisi au kwa viongozi wa chama wa Chadema. Mimi ni mwana Chadema, au eneo lolote la karibu ambalo lina huku Manyara ambalo lina viongozi wa nini wa Chadema wa karibu. Au ukiona yote hayo utaogopa labda kunisaidia, naomba nisaidie nipate maji au biskuti na ndizi, sijawahi kula kitu chochote. Umeona? Ndo akasema sasa hapa siwezi kukusaidia kwa sababu uko mwenyewe na siwezi kubeba kwenye pikipiki, nitakubebaje na kushikiliaje? Ngoja sababu nimesema nini, ngoja nitafute mtu arudi hapa tuje tukusaidie. Nikamwambia asante. Muda sio mrefu kweli akatoka amebeba mtu akaja naye hapa, akashuka akanibeba, wakanipeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Akaanza kunifanyia huduma ya kwanza. Huyo bahati nzuri yule mwenyekiti akampigia mwenyekiti jirani mwenzake wa kitongoji. Yule akaja akasema mimi na namba ya meya wa Mbeya, wa jiji la Mbeya. Akampigia meya. Ndo nikaja baada kama lisaa hivi ikawa imekuja gari ikiwa na baadhi ya viongozi wa chama, wakaja kunibeba huku. Wakanibeba kuanza kunileta hospitalini, na kabla hatujafika hapo hospitalini tukapitia polisi hapo Central, tukaomba PFC, wakasema faili lake liko Mbozi. Kwa hiyo tukapitiza kuja hapa hospitalini. Walikuwa wananipiga sura, kwa hiyo iliumuka. Kwa nilivyokuwa nimepata fahamu niliona macho yote yanaona. Kwa hiyo nikajua hata sura imefanyaje, imepona. Watu wakaniambia bado sura imevimba upande na kichwa kimevimba huko juu. Mnavyoona hivi. Muona? Kwa hiyo ndio maeneo ambayo nilikuwa nasikia maumivu. Kwa hiyo nikitaka kulalia hivi au fanyeje nasikia maumivu makali. Muona? Kwa hiyo sijajua kama chanzo ni hizo Twitter au chanzo ni nini. Muona? Lakini chanzo itakuwa ni hizo, lakini kwamba hizo jumbe Lakini bado sijajua kwamba ndo zinaweza kuwa chanzo cha hicho kitu. Umeona? Sababu siwezi kumtuhumu mtu sababu bado sijapata uhakika. Mimi naishi chini ya dola 100 yani kwa mwezi. Maisha yangu ni ya kawaida sana. Yaani ukinisearch mfukoni na 10,000, 20,000 muda wote. Huwezi kuja na Land Cruiser ya milioni 100 eti kuja kuchukua 20,000. Yaani Land Cruiser ya milioni 100 kuja kuchukua begi yenye laptop na dokumenti za chama na simu ambavyo havifiki milioni. Umeona? Kwa hiyo unajua tu hawa watu wamekuja kisiasa. Kwa hiyo ni ukweli ulio sahihi kabisa kwamba kutekwa kwangu kunahusiana na masuala ya kisiasa. Hilo wala halina pingamizi. Kazi ya siasa za upinzani tunazozifanya sisi ni kazi za wito. Sawa? Kama ilivyo ya mwinjilisti, kama ilivyo ya mchungaji, kama ilivyo ya mtu mwingine. Ni kazi ya kujitolea. Sawa? Kwa hiyo sasa mimi huwezi kusema niache kazi ambayo mimi natoa huduma ya kuwasimamia watu, na kuna mambo ya haki. Sio wote wanaweza kusema. Sasa kama watu hawawezi kusema, lazima wasemee. Kwa hiyo ukisema nibadilishe msimamo, maana yake niache kuwasemea watu. Hata panapotokea makosa nisiseme. Nafsi tanisuta. Nafsi tanisuta. Kwa hiyo nitasema. Nikiendelea kuona makosa, tasema. Maeneo ambayo ni mazuri wanafanya, tasema. Wakifanya maeneo mabaya, taendelea kusema. Umeona? Sababu sisi wote hatuwezi kuwa watu wenye fikra moja kwenye nchi hii. Lazima tuwe na fikra tofauti. Umeona? Na tukisema wote tuwe upande mmoja, maana yake viongozi wa chama tawala watakuwa hawana kazi.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.